Na maire de la ville adjoint. Tumefanya kazi na kama leo meya anaweza kurudia, c'est puisque tulifanya kazi, na nafikiri kuya kwake anafika sasa kuongeza ingine peut-être hatukufanya. Mais sisi wote ni watumishi wa Uvira. Donc nashukuru tena kwa ujio yenu. Nafikiri ni bila unafiki ndio tunampokea mkubwa wetu, meya wetu, na nafikiri hii siku ya leo tutourne page ya mambo yalipita, tuandike page ingine ya watoto wa Uvira kwa umoja. Na sasa hivi kwa heshima yake nakaribisha le maire de la ville, le pasteur Kiza Muhato, awaambie neno anayo ndani ya roho kwa hii siku yenye anafikia hapa leo kurudia. Siku nyingi hakuwa anarudia kwake Uvira. Bwana Meya, karibu zaidi na.
Shalom, shalom. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza kupewa sifa na shukurani ni Mungu muweza wa yote. Makofi kwake. Wa pili ni Elombe Mubali. Nasema Elombe Mubali, yeye ambaye baada ya miaka 30 amekuwa na uwezo wa kupingana waziwazi na huyu adui wa Kongo Paul Kagame. Jina lake munalijua, anaitwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Watu wengi wako wananiuliza kuhusu katiba. Katiba ni kitabu kinaandikwa na wanadamu. Kuna vitabu viwili haviwezi kugeuzwa. Ni Biblia Takatifu na Korani Tukufu. Lakini vitabu vingine vyote vinaweza vikabadilishwa na wale wale waliweza kuvifanya. Si ni sisi ndio tumefanya referendum ya kupiga hii katiba? Sisi pia tuna uwezo wa kugeuza hii katiba iliyopo sawa sawa na matakwa ya kiongozi mmoja tuliye naye. Na vichwa vya nchi haviko viwili. Na ukiona mtu ambaye hawezi kuwa na heshima Kwa rais wake, ujue ya kwamba huyo amekufa, kwa sababu uongozi wote unatoka wapi? Unatoka wapi? Kwa hiyo ninawaomba, samahani, nina mafua. Ninaomba wa baba, wa mama, vijana wa Uvira, sote kwa pamoja tumshike mkono kiongozi wetu, rais wetu ambaye tunamuita Fatshi Béton, kiongozi ambaye Mungu ametuagizia ili kutumalizia hii vita. Kupitia hii mic leo apokee shukrani za watu wa Uvira, sababu ya nguvu za kidiplomasia ameweza kuondoa adui kuanzia Makobola kwenda mpaka Katogota huko, na baadaye tunasikia kwamba punde si punde wataondoka Bukavu na Goma, kwa sababu makofi kwa rais wetu, makofi, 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 makofi. Ninawaomba nyote kuwa nyuma yake, kwa sababu kuna wakati mtu Mungu anaweza kuwatumia Musa. Kama hamna upambanuzi, mnaweza mkampiga Musa vita. Kumbe ndiye ametumwa kwa ajili ya kuweza kuwakomboa. Ninashukuru sana viongozi wa ngazi za juu, VPM, wasenatero wetu wawili, Kantitima Norbert Bulakali, kwa kuweza kuwapatia tena confiance na kusikia kilio yenu ya kwamba mulilia sana mere wetu, mere wetu, mere wetu, mere wetu. Wameweza tena kuhakikisha kurudisha confiance kwa pasteur na kusema ondoka wende umalizie kazi zote uliacha pale. Nashukuru sana tena sana, nimewataja na majina yao, sitakuja kuwashukuru kama wameisha kufa. Ninashukuru gouvernement provincial kupitia Purusi, kupitia Jean-Jacques Elakano. Elakano amefanya nguvu zote na jitihada mpaka ameenda kumwona VPM na kumwambia tunahitaji pasteur arudie kwa kazi yake Uvira. Ninashukuru naibu wangu Kapenda Kifara Kiki kwa sababu aliweza kufanya kazi kwa muda mgumu sana mahali hapa katika risasi zikilindima, na ni mgonjwa wa presha, na ndio maana nimekuta Uvira ipo pamoja na kamati ya ulinzi na usalama wa Uvira, wote wasimame na mwapigie makofi ya shukrani, mwapungie mkono.
Diamiko, mtoto wa Kiliba, mtoto wa Mzee Bwaja. Huyu niko naye miaka 47, watoto 10, wavulana wa 6 na wasichana 4. Nimemtoa Kiliba. Kiliba ndio kwao. Huyu si wa Kalungwe, lakini amekomalia Kalungwe.